Dokta, alikuwa yuko sawa tu, mara ghafla hali ikabadilika. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Kwa kuwa ashafika hospitali atakuwa sawa, tuondoa wasiwasi.
Naweza mkanipisha kidogo nikafanya matibabu.
Tumpishe dokta aendelee na kazi yake.
Dokta, atakuwa sawa, right?
Tuliza pressure. Akasubiri hapo nje, kila kitu kitakuwa sawa.
Mbona leo amekuja kwa staili hii? Au itakuwa anaumwa kweli? Alafu na huyo kaka aliyokuja naye ni nani wake? Itakuwa mume wake?
Wewe ni umbea sasa. Wewe mambo ya watu yanakuhusu nini? Eh? Mbona unakuwa na maneno mengi kama watu wa Uswahilini? Hebu heshimu profession yako.
Mimi nimeuliza tu. Afu hamna umbea wala nini, nataka nijue.
Sasa wewe ukishajua inakusaidia nini? Au umeshamtamani huyu jamaa? Sema nikuweke hapo.
Staili gani?
Sasa kama nimekumisi nifanyaje?
Hata kama niko ni misi, nakuja na mumeo. Shamwambia jifunze kujicontrol.
Nimeshindwa. Na sio kwamba nimekuja naye hapa eti kwa kupenda. Wala alinikataza nisitoke kabisa. Mama nikawa nimetumia mbinu hii.
Lakini baby, unajua kabisa hili ni eneo langu la kazi. Kwani kama ni hatari?
Hata kama ni kazini kwako. Mbona siku nyingine nakujaga tu.
Sawa, unakujaga lakini sio kwa staili ulikuja nayo na mumeo.
Bana, tena mambo yako bana. Unajua sio muda wa kulalamikiana sasa hivi.
Sawa.
Mimi nimekuja tu hapo nitibu niondoke.
Naelewa, lakini sikia, hapa ni mazingira ya kazi. Alafu kuna sheria zake. Please.
Ah, bana.
Sikia, hebu tuache tutafanya sehemu nyingine. Unajua ukijaga hapa mara nyingi unakuja na kuondoka.
No bana.
Kaka samahani,
Ndio.
nakuomba mara moja.
Samahani, nilikuwa nauliza huyu mgonjwa uliyemleta ni nani kwako?
Ah, ni mke wangu.
Mke wako?
Yeah.
Mke wako? Mke wako wa ndoa kabisa?
Yeah, ni mke wangu. Kwani kuna tatizo?
Hapana, nilikuwa nauliza tu. Ila
Kamila,
ngoja nimsikilize.
Mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Ulikuwa unaongea nini na yule mtu pale nje?
Mimi hamna hata cha ajabu ambacho nimekifanya. Nilimuita tu nimuulize kwamba yule ni mke wake au vipi.
Mimi nishakwambia Kamila, achana na mambo ya watu. Wewe unatakiwa tu ufuate kilichokuleta hapa. Umekuja kwa ajili ya kazi, fanya kazi. Mbona unakuwa kama mpelelezi sasa?
Mimi nipo makini na kazi yangu na nilichokuwa nakitaka nimekipata.
Unaenda wapi? Kwani unajua nilichokuitia hapa au unadhani ndio hicho tu nilichokuitia? Sikia. Kampe mgonjwa dawa. Kamila. Sipendi nikuone tena unamfuata yule mtu. Samahani mister. Kuna mgonjwa alikuja naye mida fulani. Ni mke wako?
Mbona sielewi? Yaani kila mmoja ananiuliza ni mke wangu, ni mke wangu. Kwani kuna tatizo?
Hapana tatizo lolote. Ningependa kufahamu.
No, kama kuna tatizo unaweza ukaniweka wazi. Kwa sababu mgonjwa wangu nimekuja naye hapa ana hali mbaya. Sasa unavyoniuliza ni mke wangu nakuwa sielewi.
Yaani kungelikuwa kuna tatizo ningekuambia. Unajua huu ni utaratibu ambao upo kila hospitali. Kwa hiyo ni wajibu wangu kukuuliza kwamba uliyekuja naye ni nani wako na napaswa kufahamu pia.
Ndio, ni mke wangu.
Pole sana. Daktari yuko anaendelea kuhangaika naye huko ndani. Kwa hiyo baada ya muda mfupi atakuletea majibu. Ila atakuwa sawa sio?
Yaani hata unipendi. Pamoja na chuki zote hizo, lakini hata hujali kuhusu mimi.
Anaweza kuwa ni mume wako. Ila kama 10,000.
Mwambani usiende.
Hebu relax. Anaweza kugundua.
Samahani dokta, nilikuwa nauliza kama mgonjwa wangu ameshazinduka.
Ah, ndo namalizia check up.
Aha. Sasa nilikuwa na ombi moja. Kwa sababu ni mke wangu, tunaomba nikae kwa hapo kwa sababu
Hapana, wewe kuwa na amani. Alafu unagonga mlango sio sawa. Ungetulia pale umalizane naye. Wewe kuwa na amani.
Si ndio?
Eh, kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Sawa, usinisumbue tena.
Hamna shida.
Haya, pumzika, ni kuwa na amani kabisa, atazinduka.
Inachukua muda gani wewe?
Siwezi kukupa muda kamili. Weka pumzike tu pale.
Sawa.
Sawa.
Okay, hamna shida.
Shukuru.
Sawa.
Kwa sister, mbona mpaka sasa hivi uko hapa afu muondoka mapema? Yaani umeondoka nyumbani asubuhi mpaka sasa hivi hujahudumiwa, usinichanganyie mafaili. Sawa.
Mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto wanani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi pekee.
Acha tu baba, tumekaa hapa toka asubuhi hujahudumiwa, huwezi amini. Alafu cha kushangaza kuna mgonjwa kaingia huko ndani toka, yani amekaa muda mrefu, hata hatuelewi kitu gani kinaendelea hapa.
Kwa hiyo yani umefika hapa kuanzia asubuhi nini na mimba yako fresh amekuchukulia hapo amekupaki hapa, si ndio? Sasa sikia, mimi kichwani kwangu kuna wadudu hawajanijua vizuri hapa.
Mimi mwenyewe nimekuja nimemkuta hapa humu.
Sawa tu hawajanijua.
Sasa unataka kufanya nini hapa? Au yuko hapa ni hospitalini?
Sasa sikia, wewe nisikilizie hapo na wewe tulia. Tulia hapo na huko.
Riza, naomba usifanye fujo.
Kwa sister, bwana wangu amekuja pale kuanzia asubuhi afu umempaki sielewi, yani uko hapo na chati chati huko busy au ni shida?
Sawa, subiri mara moja. Tatu. Kuna jamaa amekuja amewaka hatari. Ana ndugu yake imekaa hapo muda mrefu wakati huduma, yaani analalamika kinoma. Sijui tunafanyaje. Na daktari ndo huyo yuko na huyo mwanamke wake hata hajatoka.
Yaani kiukweli hata mimi sijui tunafanyaje.
Lakini au umfuate ukamgongee pale.
Yaani mie tena nikamgongea. Ah, siwezi kwa kweli.
Wewe ni mbishi kweli kweli. Yaani ukianzaga tu kubisha jambo lako, yani ulitekelezaji. Nishakuzoea, lakini unatakiwa ubadilike. Sasa hizi zama za kubadilika. Huyo jamaa anafananaje yani?
Sijui vuta bangi lile, twende tu kamwangalie mwenyewe.
Sasa mvuta bangi ndo anakutishia. Mlinzi hayupo getini, si unaenda kumuita mlinzi?
Yaani amewaka, amekuja amenisimamia.
Twende. Ndio huyo. Aisee, nani? Mbona unasumbua hospitali?
Mimi nimekuja sister yangu mmempaki pale anasubiria nyie. Alafu wewe uko pale una chat, si ndio? Nakuita unakuja na shoga yako huku mnapiga umbea, wasikia cheupe. Yule ni dada yangu mwanangu, sawa. Alafu ni mjamzito anahitaji matibabu. Alafu unamchukulia poa, si ndio? Au unaona kama vile mimi mdananda, kama vile mimi mshamba, unaona mimi ni mama, nakuja hapa na babu aje, si ndio?
Sasa bwana mdogo, unajua hospitali kuna wagonjwa wamepumzika, wanahitaji utulivu mkubwa sana. Unajua ukija na makelele yako kama wamama wa Uswahilini haipendezi, kwa sababu sauti yako yenyewe hujajaribu kuikaza. Ngoja nikuelekeze. Mimi tulia basi. Huu uhuni unaofanya ni wa kitoto. Mimi nimeshakula hadi mavi, alafu nikaona fresh tu na nikaishi. Sitaki kuonesha makucha yangu hapa, tuko hospitali. Umeona mimi ninavyozungumza? Mwanaume kamili anazungumza kwa kutulia kama hivi, sio una pwa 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 kama wa kike bana, haipendezi.
Wewe sikia hizi ndevu zako si zinakudanganya. Wewe sikia mwanangu, afu ni cheupe mzuri mweupe, sawa? Yule pale mimi ni sister yangu, afu namchukulia poa, anakuja mnampaki pale, nyinyi mnakaa mnapiga umbea na shoga yako mnamchukulia kawaida, si ndio? Sasa fresh.
Kaza sauti basi, kaza sauti, maanake hiyo sauti na kaza sauti.
Sinikaze sauti, mimi sinamchukulia kama Monica na kulegezea sauti. Sikia.
Sawa dogo,
Mimi na wadudu mwanangu.
au sio?
Namchukua dadangu alafu mimi na wewe tutasomana.
Wewe ushavuta bangi, mimi nishakula hadi mavi bwana mdogo. Unajua ameongea sauti nikahisi ni mwanamama anazungumza. Sasa mimi kuna historia kidogo sikuwahi kukupa kipindi cha nyuma. Najua mimi nimeshapitia mambo mabaya sana. Kabla ya kuvaa mavazi haya nilikuwaga ni nyonga nyonga, alafu nilikuwa naitafuta tatuu kwa hamu sana. Nikaona namna pekee ya kuipata tatuu ni kupigwa panga. Umeona hapa? Liko panga lilitembea. Watu wengi wanaenda kuchorwa tatuu, mimi nilipigwa panga. Kwa mpumbavu kama mimi naishi naye. Sasa sikia. Mgongee dokta basi.
Yaani labda tu nimpigie simu.
Sawa. Fanya utakavyo wewe.
Huyu mgonjwa uliyemleta ni nani kwako?
Ni mke wangu.
Mke wako?
Yeah.
Mke wako? Mke wako wa ndoa kabisa?
Pole sana. Daktari yupo anaendelea kuhangaika naye huko ndani. Kwa hiyo baada ya muda mfupi atakuletea tena. Ila atakuwa sawa.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi, mapenzi.
Really? Stop.
Really? Huh? She's my wife. Don't you know that? You know.
Really, stop. Really, stop.
What are you talking about?
Please stop it. Stop it, please. No. No, please. No, please. No, please. Kaka, kimenuka huko.
Nini tena?
Hujasikia makelele?
Makelele nimesikia, si mgonjwa au nini?
Sio mgonjwa, ni huyo mume wake ameingia huko kawakuta dokta na huyo mwanamke.
Wewe.
Eh.
Mimi najua ni makelele yanaendelea huko, nikajua ni mgonjwa anapiga makelele, kumbe wewe.
Sio mgonjwa, yani tena kwa makini mwenzangu, sio unaendelea kukaa hapa mara kusingizia kesi ya mauaji. Kuja tu niwapigie maaskari, mimi siwezi kabisa.
Leo kimeumana. Kwa usalama.
Ngoja niwapigie maaskari hapa. No, please. No.
Najionea mapenzi mwenyewe, unautaka kulia huwezi amini kama unakuwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi, mapenzi. Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi, mapenzi.
Unauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi, mapenzi. Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.